Maisha.
Familia yake kwenye maisha nyumbani, sio leo nimeamka sina hela, sijui mtoto karudishwa ada, sijui mke wangu anaumwa. Yule msichana alikuwa msichana yule alikuwa anayafanya yote kwa sababu ya mapenzi, alikuwa anampenda sana yule jamaa.
Sijui mjomba kameza shoka
Lakini baadaye akaja kushtuka kwamba hapa mbona kama sipo, na ni baada ya kufunga ndoa, maana mpaka aliolewa. Lakini pia mwenyewe kwa mujibu wake anadai kwamba akaja kugundua kwamba ile ndoa aliolewa ilikuwa kama ni ndoa ya mchongo, kwamba haikuwa ndoa kweli.
ya mchongo.
Lakini ni baada sasa kuwa ameshatoa pesa nyingi kumpa huyo bwana. Sasa ikaenda baada ya kuolewa sasa akapata ujauzito, na alipopata ujauzito akawa anaishi kijijini. Kama mlivyomsikia jana alivyokuwa anasema anaishi Tandahimba kwa kijijini, nyumba ambayo haina ceiling board. Alikuwa anaishi kama choo, nyumba kama ya tatu na nini, lakini alikuwa amevumilia yote kwa sababu si ndo alikuwa ameshampenda mwanaume, yeye alikuwa yuko tayari kwa mapenzi, lakini wakati huo sasa akawa hana zile tena pesa.
Mapenzi.
Kwa hiyo akaja kushtuka kama hapa mimi sipendwi, baada ya kuolewa kuona kwamba yale mambo sio, yani anaona kila kitu akawa anapendelewa mke mwenzie. Mpaka pesa yake imechukuliwa, ilikuwa kwenye account shilingi milioni 6, mwenzie kapelekewa Zanzibar kwenda kupozwa kwa sababu kaolewa yeye na nini. Kwa hiyo akawa sasa ameshaanza kuona hapa mimi sipendwi na mapenzi hakuna, bora nidai pesa zangu. Sasa tuendelee kumsikiliza.
Aliyoyapitia.
Kitu pekee nilipeni pesa zangu, niacheni niende. Hapo na mimba miezi 6. Wakati huo nyumbani wananiambia rudi nyumbani, nikamwambia mama, mimi nikiondoka sitapata haki yangu. Nitabanana hapa. Akiamua kuja anakuja, asipoamua haji. Siku zilizokaribia za kujifungua, Mungu alivyo ajabu, tulipishana siku hizi kujifungua na yule dada. Na Mungu alivyotaka kufanya hiki kitu kiwe sawa, alijua labda mimi ningepata mtoto wa kike ingekuwa ni balaa. Akajifungua yeye wa kiume na mimi akanipa wa kiume. Tukawa tumejifungua sawa. Kujifungua mtoto wa kiume, haya, mwanaume baadaye akarudi akapita kule, maana huyu alijifungua huko kwao. Akapita huko, alipopita huko akaja huku, ikaenda ikafika hakika. Kufika hakika 40 ikawa kule sasa Gea. Kule ikawa 40, mapicha, masherehe, mwanaume sijui ndo mwenyewe mwanaume anasema nguo alikodi sijui mwenyewe alikodi alifanyaje, fine. Lakini 40 ilikuwa kule. Ilipofika 40 ya kwangu, yuko busy, yuko hea hea, mara kaondoka kaenda kwenye kikao. Kutoka hapo kumbe sasa nikikwambia hivi Dagea, unajua mimi sina picha na mume wangu.
Tangu ya harusi.
Ushawahi kuolea hamna picha?
Tangu ya harusi.
Acha tu harusi. Hivi nipige naye nikae naye hivi tupige picha.
Kwani?
Sina, hakuwahi kuniruhusu.
Wegea unayo?
Eti picha na mume wangu nayo. Si za harusi jamani. Hata za harusi hawana, za kawaida hizo zipo za kawaida.
Za harusi za hivi karibuni hamna?
Kesho mpost.
Alafu sina na makusudi. Na kumbe kuwa hana picha na mumewe, hizo taarifa pia bi mkubwa alikuwa nazo. Kwamba anajishaua kama yeye kweli kaolewa na mume wangu, mwambieni aposti. Tuendelee Husna.
Anawaambia watu kama yeye mwanamke kweli aposti picha akiwa na mume wake. Mimi na mume wangu tunavyoishi. Yeye anajuaje kama mimi sina picha? Ina maana mume alikuwa anamweleza, sina picha naye, uoni? Mimi kila sehemu nakupeleka wewe, uoni? Mimi na kila mara nakuposti wewe, uoni? Yule sio kitu. Ndio alikuwa mambo ndio hivyo. Akija kwangu, mimi mwenyewe niko na yule kwa sababu ya mtoto, ananitengenezea sana mazingira ya uongo. Mimi mwenyewe nisimpendi, niko naye kwa sababu ya watoto wangu tu. Akaposti, yani kuposti aposti wanaye na familia yake. Mimi huku no. Sasa mwanamke sikaambiwa natakiwa nimlipe huyu nimwache. Anaona siku zinaenda, dada mbona haachwi? Kumbe haachwi kwa sababu hela hana sasa ya kulipa. Hapo nimekaa mwaka mzima huku sijaenda popote. Na hapo mimi sina hela, sina biashara, sina kitu chochote, kila kitu anacho yeye. Mimi nishai kuona hadi message. Message kabisa hivi nimeshika simu ya mume wangu, mume wangu anachati na mke mwenzangu anamwambia, nimemchoka, simpendi, simtaki, najuta kumuoa na yani naomba unisamee sana. Nimekukosea sana. Kwa macho yangu mawili, kwa macho yangu niliwahi kuziona, namwambia mke mwenzangu, simpendi, nimemchoka, najuta sana. Mpaka nikamweka chini mume wangu, umekosea kunioa au ulichokosea nini? Unajuta kunioa? Sawa, nipe pesa yangu niende na mambo yangu. Kwani mimi kinachoniweka mpaka hapa ni nini? Si ni pesa yangu?
Mpaka message za hivyo kaziona.
Kwamba mimi simpendi, najuta kabisa, mpoteza muda wangu kuwa na huyo mwanamke. Anamwambia mkewe tena anamplease. Kwa hiyo baada ya kuwa amemweka chini bwana kumuuliza, bwana akajibu, bwana mimi sinamdanganya yule, eti anamdanganya mkewe kumwambia hivyo.
Asante. Wanachezesha?
Hamna, mimi namtumia tu vile alizike, sinajua yule anapenda kudanganywa. Naambia kumdanganya mtu ndo kumwambia kabisa maneno haya, hunipendi. Mimi mwenyewe basi nakwambia hata yeye simpendi. Zile SMS nikawa nazo kwenye simu yangu. Tarehe 3 mwezi wa kwanza nikashangaa tip message, nimekuacha, Talaka moja si mke wangu. Mimi toba. Subiri message ninayo. Kwa kosa gani? Mwanzo akaniambia sina kosa. Nimeamua. Kwa nini usiniache siku zote hizo uje kuniacha saa hizi? Akanijibu, wewe kwanza si umedai talaka sana? Nikamwambia ni kweli. Nilikuwa nadai talaka. Lakini wakati nadai talaka nilidai vitu hivi viwili, kwamba nataka talaka na pesa yangu. Sasa yoje unipe talaka? Pesa yangu baki nayo? Akanijibu, ndo nimeshakupa talaka. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sikiliza, unaijua dini vizuri tu. Uislamu unavyosema ukimwacha mnaishi nyumba hii moja mpaka zile siku za eda zinapotimia. Wakati huo mnaishi nyumba moja, unamhudumia, unakaa hapo kwenye hiyo hiyo nyumba. Tusubiri eda iishe hapa hapa. Ikishaisha unipe na hela zangu niondoke. Pale ndo aliposema sasa nakukomesha. Unapewa 10,000, anakaa siku 3 hajatoa hela yoyote. Wakati huo anaweza kakaa siku 3 anapita pale nyumbani kwangu haingii, lakini anapita na gari yangu. Yaani hivyo vitambo vyote, haya manyanyaso yote, huku kujifanya mwanaume kwa mwenzangu, anaendesha gari yangu.
Upo.
Sasa hapo kwenye gari kwa nini alikuwa hawezi kumpokonya?
Ndo alimpokonya, akili yake tunaona ilikuwa haijamkaa sawa. Baadaye akaona ama kumbe vitu vyote hivi afa anatembelea gari yangu ndo aka si unajua mambo yanakuwa yanakwenda. Sasa anasema ikatokea mtoto akawa anaumwa. Sasa yule bwana si ndo akawa aji tayari ashampa talaka. Akamwambia mtoto wako anaumwa.
Jioni nitakuja kuwaona, yani kuwaona. Sio akae angalia hali ya mtoto, kuwaona. Nikamwambia sawa. Akakaa huko kama kwenye saa 2 nasikia gari yangu. Mtu huyo kaja kapaki. Kupaki kaingia. Kuingia na hapo nikawa nimemwambia sikiliza, usiendelee kunifanya mimi taira. Nataka gari yangu. Yaani unafanya haya yote bado una roam around na gari yangu. Bado unakuja kwangu kama mtu wa kupita, alafu unaondoka na ile ile gari. Excuse me. Iweke gari yangu hapa. Sina pa kwenda, sina nini, iache hapa ife. Tafuta gari. Kama mwanamke wako anunue. Si gari ya mke wako mdogo, mwambie na yeye anunue ya kwake. Ama tafuta sehemu nyingine. Not anymore gari yangu. Akasema yeye nakuletea. Nikamwambia yeye ilete ipaki. Akaja usiku. Kuja usiku kapaki gari. Kapaki gari kaja kaingia, kakaa na mtoto kidogo, kamuona pale mtoto anachemka, yani hayuko okay. Kakaa kama nusu saa naondoka. Nikamwambia unaondoka unaenda wapi? Ha? Mimi si nimekuja tu naondoka. Nilichofanya Dagea, nikaenda mlango wa mbele nikafunga na funguo, nikaenda mlango wa nyuma nikafunga, nikamwambia sikiliza, nikamchukua mtoto nikampa maziwa haya hapa, na wewe uone raha ya kulea hapa, uondoke. Kama ndo umeaga naenda na kurudi, au hujaaga unakuja huku, piga simu kamwambie kwamba mimi nimebaki. Ha? Tukavutana kweli kweli. Nikamwambia mimi fanya hata kama kwa kunipiga. Yeye hajawahi kunipiga, lakini mwambie hata kama kwa kunipiga hapa leo utoke.
Aisee, mwanamke alikuwa anapenda
Vibaya mno. Umeona eh? Alafu pamoja na yote akiongelea eti mume wangu si ni nini si mume wangu.
Wewe unachukua taarifa lakini ile mume wangu bado
Ananiuzi alipokuwa anasema vile.
No, gea ni heshima.
Lakini alikuwa anapenda.
Yuko haki, mtu alishamuoa, alishazaa naye na anakupa story, ni mume wake, hataki kumdharau.
anazungumzia mazingira yale
Changamoto zipo lakini anatakiwa kumheshimu. Huyu amefundwa.
Basi akamzuia siku hiyo huyo mumewe asitoke, akamwambia leo hutoki. Piga simu huko kwa mkeo. Hapa alifunga milango yote nyuma na mbele, fungua kaficha.
Nikamwambia ukae hapo. Kwa hiyo akakaa. Nikawa namsikia tu kwenye simu huko. Mimi nikaenda zangu chumbani, nikawa namsikia kwenye simu anaongea, sijui nitakuja kesho, usihofu, mara sijui nani amelala. Mara hivi nikamwambia ili mradi ukae na wewe uone. Ufanye hayo nikiwa na mtoto mbali na wewe uko hapa hapa. Akalala hapo sebuleni na mtoto wake. Asubuhi 12 hayupo, kaondoka kwa familia yake. Nikamwambia nenda. Kuondoka nikakaa nikafikiria, nikamwambia mama, tulipofikia mimi ni binadamu, alafu nina nyongo, alafu sijawahi kuwakosea hawa watu zaidi ya kuwa mtu mwema. Ndio maana watu wanaua, ndio maana watu wanafanya matukio kila siku ya Mungu. Acha nirudi. Mama akaniambia rudi. Dagea, niliamka asubuhi nikakusanya vitu vyote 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 vyote, nikaweka kwenye gari. Nikamwambia bwana, mimi naenda Dar es Salaam, na lengo la kwenda Dar es Salaam ni kurudi kwetu moja kwa moja, lakini na kupambana kupata haki yangu, nitaipatia nikiwa Dar. Mtu anakupa mara bilioni 5, mara milioni 7. Of which hiyo hela haitaenda kunisaidia mimi Dagea chochote. Ambalo ilikuwa ni milioni 48. Ile 20 ilikuwa kwenye zile hela, mara jezi, mara hela za korosho, na ndio hiyo ameikataa. Sasa watu anasisitiza kwamba mimi ananidai milioni 20 Na 8. Mimi namdai yeye milioni 28.
Hizo hiyo 20 nyingine kaikataa.
Hizi nyingine haitaki. Nikasema sawa, nakudai milioni 28. Nipe milioni 28 yangu. Hapo sasa ndio mziki.
Lakini sasa kwa sababu kipindi hicho alikuwa ashazuia gari nayo milioni 28 alikuwa anadai, lakini ikabidi sasa aondoke arudi huko, akawa amenyosha mikono juu, akaona sasa kabisa ameshindwa.
Drive mwenyewe.
Maskini.
Ndo anasema akatia nguo zake kwenye gari, akamchukua mtoto wake na msichana wake wa kazi. Msikilize.
Mimi nilitoka nyumbani Tandahimba saa 4 asubuhi. Nimewasha gari, nawasha gari, gari haiwaki. Nikamwomba mtu akanibustia. Yule kaka alionibustia gari akaniambia, shemeji, unaondoka wakati gari yenyewe ya kuboost. Ukifika njiani kazima, alafu unasafiriji peke yako. Hivyo hatari. Nikamwambia Mungu atanifikisha salama. Mungu alionipambania mwaka mzima na nimeyavumilia hayo yote, atanifikisha salama. Na akinifikisha salama ndo nitazidi kuamini kwamba sasa nitaenda kupata haki yangu. Gari yangu ilikuwa nyuma haina nafasi. Nilijaza nguo zangu za mtoto wangu, za dadangu, binti yangu ile wa kazi. Nikamchukua binti yangu, nikamwambia binti yangu wa kazi kaa na mtoto. Nikawafunga mkanda, mwenyewe nikakaa pembeni nikafunga mkanda. Niliwasha gari. Niliendesha Tandahimba mpaka Dar es Salaam peke yangu na operation ya miezi 4 peke yangu. Yaani nilikuwa ninafika sehemu miguu yote haifanyi kazi, napaki gari sizimi sasa, naogopa kuizima, najinyoosha, na kunywa maji, naingia, naendelea na safari mpaka Dar es Salaam. Nimeingia Dar es Salaam. Mimi mamangu alisusa kunipigia simu. Baada ya kujua naenda peke yake, peke yangu hakunipigia. Alikuwa ananiambia mbona hisi nikikupigia naweza nikaambiwa wewe ni nani kwenye wa huyu mwenye hii simu, labda umepata hata ajali. Kwa sababu kumbuka nina mshono, nina stress, nina mtoto mchanga, kila kitu kiko kwenye kichwa changu. Lakini niliendesha. Saa 4 usiku mimi naingia nyumbani kwetu Mkwajuni Kinondoni, napaki gari. Watu wanasikia gari nje ndani, wanafungua hivi dirisha, mama ananiona. Mamangu alilia, hakuamini kama nimefika. Nikamwambia mama, nimerudi. Nimerudi sasa. Nimenyoosha mikono kwa mateso na kila kitu. Nataka haki yangu.
Aisee ameniumiza lakini.
Kilomita 593 Tandahimba to Dar.
Tandahimba tuda Kinondoni Mkwajuni.
Ameingia usiku binti.
Aisee.
Tazameni mapenzi. Yasikieni mapenzi. Unasikia ujasiri wa mwanamke na maisha aliyopitia. Kesho naomba msamaha, naambia nimemsamehe mume wangu.
Ana mtoto mdogo wa miezi 4, operation ya miezi 4 bado hajapona.
Miezi minne. Kidonda kibichi.
Mzazi bado
Na hapo bado hauli vizuri, kula yako ya shida.
ana stress zimemjaa kibao za mapenzi.
Aisee.
Mume hamuelewi, anaona anapendelewa mwenzie.
Kwanza kuendesha gari ni hatari kiafya, kwa sababu ukiwa na stress unaweza ukavamia hata gari au mtu ukaingia uvunguni.
Ndio maana mamake alikuwa hataki aondoke mwenyewe.
Tazama mapenzi leo.
Ndio maana alivyomuona akalia.
Kuna cha kujifunza hapa Gea, kuna cha kujifunza watoto wa kike.
Haya, tumalizie. Kwa hiyo kikubwa nikamwambia unachotaka sasa ni kipi?
Kitu pekee nachotaka ni hela zangu. Zile hela ni za kwangu. Nina watoto. Kumbuka alinikuta nafanya kazi. Sina kazi. Alinikuta najikimu. Sasa sina kitu chochote. Nitaendeshaje maisha ya watoto na wanasoma? Na mimi ndo baba, mimi ndo mama. Nataka nipambane nipate haki yangu niweze kumudu nini maisha yangu. Ni kwamba sio hakatai kwamba anadaiwa na wala hakatai kuwa atalipa. Tatizo halipi.
Na ni kweli hata mimi nilivyozungumza naye hajakataa huyo kaka.
Hajakataa eh?
Yes, kasema ni kweli lakini sina ehe.
Ananidai.
Ila kwa bahati sana, nasema bahati nzuri sana, baada ya kutoa hili jambo kuna watu wa karibu wakubwa zake wamelisikia we bwana, na wameweza kujua.
Waungwana hao.
Jana waliitwa yeye pamoja na huyo msichana.
Sio wameitwa nili pale.
Wewe
Siwezi kutaja Gea. Nikita sitaribu ya Gea bwana bwana mdomo. Wameitwa pale ehe. Wakaekwa chini.
Usta kama atakupai.
wameitwa na huyo msichana ameitwa na pamoja na huyo bwana, na kweli yule bwana amekiri kwamba anadaiwa hizo pesa, lakini ameahidi kulipa, na jana kuna pesa kidogo ametoa amempa.
Ehe.
Okay. Aise.
Lakini ulimwangalia binti wakati anakuzungumza nimeitwa na amemuona mzazi mwenzie. Moyo wake umeonaje? Maana yake mzazi mwenzie naye mtanashati bwana.
Mzazi mwenzake mtanasha. Hata mwenyewe dada pia mtanasha mrembo.
Na lazima akienda pale najua ndevu kazichonga.
Na wewe msichana pia mrembo.
Ila kamharibia sana maisha.
Sana.
Yeah, kama ni sana.
Yaani kiukweli mapenzi cha uzembe.
Mapenzi ndio hivyo, yani mapenzi mnapaa mapenzi, penzi kitovu cha nini wanasema cha uzembe. Mtu unaacha kazi eti kwa sababu ya kuogopa sijui nini sijui nini.
Si Gea sio kazi, kapoteza future plan yake.
Ndo utegemee, kwa sababu ngombe kitu hakujua kama yatakuja kutokea hayo. Sababu mtu unakuwa hujui.
Yeye alikuwa na mawazo makubwa mbele maskini.
Huyu alikuwa kajiweka.
Ukisema kutokujua Husna na kukatalia. Huyu ishara alishaziona.
Sasa kajua kama kesho ingine. Hizo zinakuwaga ishara tu, lakini maisha pia ni kitu kingine.
Lakini ishara kabisa, unaona huyu mtu unakutana na message. Kumbuka enzi za uchawi, analia upande mmoja zote.
Alikuwa anaamini kama vitu vitaisha, vitapita.
Si tayari uko kwenye mahusiano.
Si ndio nasema ishara unaziona unajipa moyo.
Ukiwa unapenda Mwijaku unafikiri unaona hayo mambo.
Ndio maana kuna siku
Yaani hii ni sawa na kutapeliwa. Mtu nikikuhadithia hapa sasa hivi nimetapeliwa hivi na hivi na hivi, we ni rahisi sana kuona uzembe ulipo. Lakini unapokuwa unatapeliwa unakuwa haujui.
Lakini huwezi kujua.
Ndio ile anakuambia ni rahisi sana kuona msitu ukiwa umetoka.
Yeah.
Ukiwa ndani ya msitu uone.
Kwamba kumbe ule msitu, lakini ukiwa ndani utaona miti imekuzunguka. Kwa hiyo haya yote ambayo yanaweza yakatafsirika kwetu sisi tunayaona kwa sababu tayari tunaisikiliza hadithi. Kwa hiyo unaona kumbe alitakiwa afanye hivi, lakini unapoyaishi yale maisha hauwezi ukaona, huwezi kumlaumu.
hapana, anasema yake kulaumiwa.
Kabisa.
Yaani ana haki, najua kuna makosa yamefanyika. Lakini na wewe pia unatakiwa nafsi yako ujiangalie. Ndio maana watu wanasema jipende, penda mwenzio, lakini asimilike pande kwako.
Sasa ukiwa kwenye mapenzi Mwijaku hayo yote huyaoni. Wewe unajua moyo wa kupenda wewe.
Kwani wewe una miaka mingapi?
Moyo wa kupenda unaojua wewe.
Unaingia kwenye kupenda, unajua sasa nipo nimemkuta mwenzangu. Ah, utakuwa nani?
He? Kwani si ni Muislamu? Na yeye alikubali hivyo kwa sababu anajua mwanamume ataoa ndoa mbili.
Yaani sijakataa.
Nakaoa.
Na amemuoa kweli na alikuwa mke na mpaka wamepata mtoto
Kwani wamemwacha talaka ngapi?
mmoja.
Maana akarejea.
Kwa hiyo eda haijaishi.
Eje shaisha.
Imeisha muda mrefu.
Miezi mitatu tayari.
Ila bado unajua kuna cha kujifunza cha
Yaani anakwenda kuoa mke mdogo ilhali bado anampenda mke mkubwa.
Husna.
Hayo mambo yapo.
kwani mtu anayeoa mke mdogo kwani haupendi mke mkubwa?
Tukaenda kumuoa mke mdogo mkubwa.
Usiwapotoshe watu Husna. Unaoa mke mdogo na mke mkubwa unampenda.
Unampenda sawa. Sasa huyu alichokifanya ndo ndoa ya mitala hii. Huyu hakuwa anampenda huyu mke mdogo.
Ndio maana watu wanasema oa mwanamke kwa vitu vitatu, kwa pesa yake, kwa uzuri wake, kwa dini yake.
Na labda pesa ndo zilikuwa zimemuishia na mapenzi yakaisha.
Yeye kafuata pesa.
Lakini Husna, Gea, mimi nilijifunza kwenye tukio hili toka limeanza mpaka leo. Nimeona huyu bibie kwa kusimulia hivi amekuja kusaidia watu wengine ambao pengine wanapitia au wanaona viashiria.
Ehe, vya hatari kwenye
Sasa aliyopo kwenye
Vya.
mahusiano.
site ambaye anapitia hayo sasa hivi ukimwambia
Yeah.
Hawezi kukuelewa.
anakuona wewe ni mbaya. Ndio maana nasema muda mwingine lawama
Anajua bado muda upo.
Yeah.
unatakiwa umpe mtu. Yaani hapo ukimfuata ukimshauri mtu unamuona wewe ni mbaya. Mfano mzuri tu kwenye heka heka hapa tulikuwa tunasema anaopitia Tunda sasa hivi.
Wakati mwingine tahadhari.
Si kila mtu tumejaribu kumshauri hapa.
Tunda tena.
Nimetolea mfano sasa hivi atakuja kujuta majuto mjukuu baadaye. Sasa hivi akiambiwa anaona huyu ananiingilia kwenye starehe zangu.
Na wakati mwingine kwa sababu mimi naamini kwamba huyu dada amesoma vizuri tu. Hii ni sehemu tu ya maisha, amekuja da ajipange vizuri. Huku akifuatilia deni lake la milioni 28, ushanifahamu?
Na uzuri ni kwamba ameahidiwa kwamba
Yeah.
Atapewa.
atapewa, yani pesa yake yote itatimia japo kwa polepole lakini
Sawa.
Lakini Gea huyu bwana naye hatujamsikia kuzungumza.
atapewa. Bwana amekata kata kata huyo.
Kwa story hii utaongea nini Gea? Kwa story hii utaongea nini?
Bwana wewe kanipa ahadi kweli kweli.
Kama anazokuwa anampa yule dada.
Tuweza kuonana naye.
Hata mimi nimekutana naye na kaniahidi kesho tunaonana.
Madha amekubali kulipa hizo milioni
Dada.
Amlipe. Yaani kwa ufupi amlipe tu hela yake, mambo yasiwe mengi, yaishe, kwa sababu kiukweli amempotezea muda.
28. Mambo asiyo mengi ya.
Na anasema watoto wangu, watoto wangu, ana watoto ngapi?
Ana watoto wengine wawili wa mwanaume mwingine
Ambao hakuzaa na huyo. Okay.
Ambao hapo aliachika huko.
huko kwingine.
Sawa.
Kwa hiyo mtoto huyu wa huyu mwanaume huyu ni mmoja ambaye bado mdogo.
Ila pia huyu bwana Gea ampende mtoto wake.
Anampenda, naona mwanae. Siku nilivyokuwa naongea naye kaniambia natamani kweli niende nikamuone mwanangu dada.
Ampende mwanawe.
Nikamwambia nenda kamuone.
Amuone mwanawe, amlee.
Kwa kumuona aitwe pembeni. Sio tena afike pale nyumbani mkajuni.
Alikuwa mbona anafika?
Anafika
Asende
Kwa alikuwa anafika anaenda.
kwa namna
baada ya
Anamuona mtoto wake.
Sasa sijui kwa tangu hii imetokea hapa hajaenda, maana siku nilikuwa nazungumza naye alikuwa hajaenda,
mambo yote kutoka.
kwa sababu Gea, kama kutakuwa na utaratibu wa kwenda hapa, tutakuja kuyakuta yale bwana.
ila alikuwa ananiambia natamani niende nikamuone mtoto wangu.
Tutajiona sisi wote tuliopeleka histori wadogo kama pilipili.
Watarudiana.
Unauliza tena.
Itakuwa jambo la kheri tu.
Itakuwa jambo la heri, sio jambo baya.
Hey, jambo la heri. Itakuwa jambo la heri.
Lakini huyu mwanamke Gea
Wala sio tutakata.
Yuko sana, na ninavyokuambieni mimi mwanamke yuko tayari kabisa kurudiana na mwanaume.
alimpenda sana mume wake sana.
Yani ninavyomuona.
Unavyohisi Gea? Mimi sioni kama yuko tayari kwa machungu haya aliyoyaeleza na kuyapitia.
Yani bado ana mapenzi. Ai wewe Husna we.
Afu ndo picha linaisha, anapewa hela, anazirudisha tena.
Sijui lakini.
Tumerudiana dagea, tumeshalipa lakini.